Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa niaba ya waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu ambao wamejumuika pamoja nasi kwa niaba ya wananchi wa maeneo ambao wanayaongoza, kazi yangu kubwa ni kuwakaribisha katika eneo hili ambalo liko katika manispaa ya Ilemela. Tumejipanga na maandalizi yote ambayo mnayaona, viongozi wa mkoa wakishirikiana na mkuu wa wilaya wameshiriki mpaka kufikia hatua hii. Kwa leo sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna neno la kusema. Ulitupa nafasi ya kuonyesha wananchi wetu nini Mheshimiwa Rais amefanya katika maeneo tunayoyaongoza, na zoezi hilo tumelifanya mwezi mzima uliopita wa tatu. Tulikuwa tumepeana zamu wilaya kwa wilaya, na wilaya zako zote za mkoa wa Mwanza kwa maana ya wilaya 7 zilifanya zoezi hili ambalo wewe leo unakuja kuhitimisha kama kiongozi wetu wa mkoa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa aliyotupa. Tunakushukuru wewe kama kiongozi wetu wa mkoa ambaye maelekezo yako wakati wote tumekuwa tunayasimamia. Leo wewe ndio mwenye nafasi ya kuzungumza yote kwa ujumla wake, lakini kabla sijaachia nafasi ya kusema, nitumie fursa hii. Najua wako hapa watu wamealikwa kutoka maeneo mbalimbali na wako watu wamelala ndani ya ardhi ya Ilemela, na kushukuru kwa mara nyingine kwa kuchagua tukio hili kufanyikia Ilemela. Lingeweza kwenda tukio hili Magu, Misungwi au Ukerewe, lakini imekupendeza wewe na timu yako kulileta Ilemela. Kwa kulileta Ilemela kwetu sisi ni fursa. Kuna watu wamelala kwenye hoteli zetu, kuna watu wamekula vyakula katika ardhi hii, lakini uchumi wetu tunaamini kwa siku hii moja kama sio mbili utakuwa umeimarika. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wakati mwingine usisite kuleta matukio makubwa kama haya katika eneo hili ambalo kimsingi tumejipanga kama viongozi wa manispaa ya Ilemela. La mwisho, mmeona documentary. Yako mambo mengi ambayo mkoa umeyafanya kupitia kiongozi wetu mkuu, na mimi nitumie nafasi hii. Najua kwa kusimama hapa naonekana Tanzania mzima kupitia Star TV, naonekana mkoa mzima. Lazima nitumie hii fursa vizuri. Tuna uwekezaji mkubwa ambao tunakaribisha wadau mbalimbali. Kati ya ardhi kubwa inayopimwa ndani ya mkoa wa Mwanza inapatikana wilaya ya Ilemela. Tuna viwanja vingi tunaviuza kwa sasa. Tunakaribisha watu kuja kujenga mahoteli kwenye fukwe. Tunakaribisha watu kuja kujenga. Walio tayari, mtakapokuwa mnatoka hapa, msisite kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi kwa maelekezo ili muweze kuja kuwekeza katika manispaa ya Ilemela. Ndiyo manispaa pekee ambayo ina eneo kubwa la kutosha na eneo la kimkakati. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru na niwakaribishe sana katika wilaya ya Ilemela. Asanteni.
Mungu alikusudia asimame kwenye zamu hii juu ya taifa letu la Tanzania, na si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili la msingi kulijua. Hakujipa nafasi hii mwenyewe, hakuota kwamba atataka kuwa kiongozi wa taifa hili, bali majira ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mkuu kuliko kiumbe chochote kile, analokusudia liwe linakuwa, asilokusudia haliwi. Hata ukiloga haliwi, hata ukiruka kwa ungo, Mungu akikataa amekataa, akiruhusu ameruhusu. Mungu aliyembariki amebarikiwa. Hata ukilaani sana sana utagombana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu, wana Mwanza, nikiadhimisha kwa niaba yenu kwa pamoja wema wa Mwenyezi Mungu juu ya taifa letu la Tanzania. Ametujalia taifa lenye amani, lenye heshima na kuheshimika duniani. Tumepata viongozi mbalimbali kwa majira tofauti, na kila mmoja aliyekuja Mwenyezi Mungu akikutuma, maaskofu ni shahidi, wanasema mchungaji anapotumwa anaambiwa usiende na mkoba wa pesa. Hakuna askari anayetumwa vitani kwa pesa zake mwenyewe. Askari anayetumwa uwanja wa mapambano, yeye kazi yake anaandaliwa, anaambiwa bana, gari hili, silaha hii, chakula hiki, uwanja wa mapambano ule, wewe nenda. Anawezeshwa na mtumishi wa Mungu anayeitwa, anawezeshwa na Mwenyezi Mungu. Tena wengine waliwaambia mkafukuze pepo wabaya, ni Mungu anawezesha. Kwa hiyo kwa kiongozi wetu mkuu wa taifa hili, Mungu amempa karama na rehema za kipekee juu ya taifa letu la Tanzania. Sisi wana Mwanza tumeona kwa ufupi mawasilisho yaliyokuwa yanakuja hapo kwa miradi mikubwa. Ni kweli ni miradi mikubwa, nami nitagusa kwa ufupi sana yale yaliyozungumzwa, angalau niweke kumbukumbu za kuzungumza, kwa sababu mengi tumeyaona ndani ya mkoa huu, lakini tuliona ni heshima tukusanyike pamoja na viongozi wetu wa dini, tumshukuru Mungu kwa maisha, kwa taifa letu, mshikamano, lakini kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi kwa kutimiza mwaka mmoja na mafanikio makubwa ambayo sisi wana Mwanza tumeendelea kuyaona yakiendelea kufanikiwa. Waheshimiwa viongozi, kazi huwa zinapimika, kazi huwa zinapimika, na heshima ya nabii yoyote huwa inaangaliwa kwa kazi zake, sio kwa maneno, sio kwa maneno matupu. Ukimtafuta mtu kwenye maneno unaweza ukapotea, au ukifuata maneno matupu unaweza ukapotea. Kazi inaleta heshima, kazi inaonekana. Nitataja maeneo yafuatayo kwa ufupi mno. Kuna maeneo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya kila jamii, ikiwemo afya, elimu, miundombinu, maji, usalama, uchumi, ardhi na maeneo mengine. Maeneo haya ni muhimu sana kwa taifa lolote lile, na Baba wa Taifa alituambia ili tuendelee tunahitaji mambo mangapi? Watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini haya yanatusaidia kupambana na maadui wakubwa watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Sasa unapozungumzia afya unaonyesha mapambano dhidi ya adui maradhi. Waheshimiwa viongozi, kumekuwa na miradi ya afya ya kutosha ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Idadi kubwa ya fedha zimeletwa, tuliona mtiririko ule pale. Tumepata bilioni 10.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya. Tumepata bilioni 3.75 fedha za tozo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 10. Nimekabidhiwa vituo viwili na kituo cha afya kimoja kinaitwa Kayenze kwenye kata ya Kayenze, na mtoto alizaliwa wa kiume wa kwanza akaitwa jina Kayenze katika kipindi hiki cha siku 365. Waliwahi tu kumpatia jina Kayenze, tungebadilisha jina, lakini bado kuna miradi mingi mikubwa. Tutawapa majina kwa heshima kubwa ya mageuzi haya makubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia hiki kipindi cha mwaka mmoja, ni kwamba fedha imekuja, imeingia mkoani, wilayani wameijua, fedha imechukuliwa na viongozi wa wilaya, waheshimiwa madiwani wamepokea, wamepitisha, wenye viti wetu wa halmashauri, wenye viti wa upande wa kamati za fedha, mchakato wa manunuzi umekwenda, fundi ametafutwa, mradi umeanza, jengo limekamilika, mama ameingia hospitalini na mtoto amezaliwa ndani ya mwaka mmoja.
Namna hiyo yaliyofanyika kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo tuna haja kubwa ya kurudisha heshima na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba asante kwa zawadi ya taifa letu la Tanzania, asante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwamba ametusimamia, ametukumbuka kwenye upande wa afya na kazi kubwa inaendelea. Kuna fedha nyingi za kukamilisha zahanati na majengo kadhaa ambayo yapo katika halmashauri zetu, lakini nitaongea eneo moja la afya kwa ufupi mno. Kumekuwepo na uboreshaji wa huduma za kibingwa katika hospitali ya Bugando. Jumla ya shilingi bilioni 4.9 zimetolewa kwa ajili ya kuboresha miundombinu, kujenga majengo ya kutolea huduma za kibingwa, kuongeza vifaa vya uchunguzi na tiba kama x-ray, MRI, mammography kwa ajili ya uchunguzi wa saratani kwenye matiti, lakini CT scan na mashine za kutolea mionzi ya kutibu saratani. Ndugu zangu wana Mwanza, huduma za kibingwa zilikuwa ni mtihani, ni historia zamani, mitihani mikubwa kanda ya Ziwa. Ukipata mgonjwa utafute nauli, ndugu wakusanyike, waanze safari, tunakwenda mkoa upi, tutaishi vipi? Ilikuwa ni ugonjwa na changamoto na mzigo. Lakini kwa kipindi hiki kifupi, ninyi mnafahamu Mheshimiwa Rais alifanya ziara kwenye mkoa wa Mwanza kwenye jubilei ya miaka 50 ya hospitali ya Bugando ya kanda, na miongoni mwa mambo aliyoyaona ni kuendelea kuahidi fedha zitaendelea kuja kwa mtiririko kutokana na mahitaji, lakini pia kujishuhudia kuwekwa kwa mitambo ya kisasa kwa ajili ya kutolewa huduma za kibingwa. Na hospitali hii ya Bugando inapokea watu kutoka nchi jirani na mikoa jirani inayotuzunguka. Zaidi ya mikoa 10 inakuja Mwanza kwa ajili ya miradi. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Hili sio jambo dogo kwenye afya. Msafara wangu mnakumbuka ulipata ajali, tuliowapoteza vijana, Mungu awape pumziko la milele. Lakini kuna vijana majeruhi wachache tulikuwa nao. Madaktari walituambia ukiwaangalia kwa nje uone kitu. Waliingizwa kwenye mitambo hiyo mikubwa ya kisasa. Tulikuwa tunapokezana pale kwenda kukagua mchana jioni, mchana jioni. Wakatuambia kwenye mwili huu maeneo haya tuliona yana shida, tumeyafanyia kazi. Wale vijana wamepona, wanatembea, mmoja ukimwangalia hutajua kama aliwahi kupata ajali. Hivyo tuna haja ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha miundombinu na kuendelea kuipa nguvu hospitali yetu ya kanda ya rufaa Bugando, lakini hospitali yetu pia ya mkoa ya kanda Sekou Toure na maeneo mengi yote makubwa. Nimesema nizungumze haya, wengi hawajui, wanafikiria hospitali ni hospitali tu. Hapana, kuna changamoto ukiipata unaambiwa hii hapa kwenye zahanati hamna, kwenye kituo cha afya haiwezekani, hospitali kidogo unaambiwa hii ni kubwa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Tumehudhuria leo hapa tarehe 6 hii ya mwezi huu wa 4 2022 kuja kushirikiana na viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Bwana Robert Gabriel, injinia huyu, kwa lengo la kuja kufanya tathmini, kutueleza, kufahamu kile ambacho kimefanyika ndani ya siku 365. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru kwa sababu hichi alichotufanyia hapa ni kitu kikubwa. Mama Samia amefanya mambo makubwa ndani ya mwaka mmoja, ikiwemo kutunza amani na utulivu wa nchi, ikiwemo kuhakikisha uchumi wa nchi unakwenda vizuri, ikiwemo kuhakikisha anafungua mahusiano ya kimataifa kwa nchi za Afrika na dunia kwa ujumla, lakini miradi mbalimbali ametuletea ikiwemo kusimama na afya za wananchi kwa kusimamia jambo la COVID na kadhalika. Kwa haya tunawashukuru sana, na sisi kama viongozi wa dini tumeona ni jambo kubwa sana. Asanteni sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.